Huwezi ukafanikiwa katika kile ulifanyalo. Mfalme Daudi anamuhusia kijana wake, ili ufanikiwe Sulemani, katika ufalme wako uwe na nguvu, hakikisha mwanangu unashika mausia ya Bwana. Oh, haleluya! Pokea hiyo neema mahali hapo unaposikiliza katika jina la Yesu. Nguvu ya uweza, mamlaka ya kimbingu iachiliwe kwenye maisha yako na kwenye moyo wako. Upokee hii roho ya kushika neno, udongo mzuri, moyo wako udongo mzuri, usio udongo wa kwenye miba, wala wa kando ya njia, wala wa kwenye mwamba. Uwe ndio ule udongo mzuri, ili kwa neno hili ukazae matunda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jambo la pili ambalo Daudi anamuhusia mwanawe Sulemani, anasema enenda katika njia za Bwana. Sikiliza mausia ili ufanikiwe kila uendako na kila ufanyalo. Sikiliza mausia. Jambo la pili, enenda katika njia za Bwana. Haleluya. Ziko njia nyingi machoni pa mtu, na iko njia inayoonekana ni njema machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia hiyo ni njia ya mauti. Hiyo njia ulio nayo leo, umezaliwa kwenye familia ya watu waliokoka, ni mtoto wa mzee wa kanisa, ni mtoto wa mchungaji, ni mtoto wa mtu anayejitoa kufanya huduma kanisani, lakini wewe umegeuka, hujui mlango wa kanisa. Umri ulio nao ulipaswa kubatizwa, wala haujabatizwa, uko unadunda, unaona upo kwenye njia iliyo salama. Nataka nikwambie leo, iko njia inayoonekana kuwa ni njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Unaposhindwa kutembea kwenye njia za Bwana, unashindwa kutembea kwenye njia za Bwana, unajiona mjanja, kila kitu unakwenda una Google. Mungu amekupa neno lake likusaidie. Neno la Mungu limekuwa zito kwako, amri za Mungu zimekuwa nzito kwako, wewe kila kitu.